Asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibuni tena katika mambo yetu, Chumba cha Siri. Channel yetu ni YouTube. Karibu sana. Kama ambavyo tumeendelea kuwaambia, kuna mambo mengi mengi mazuri na makubwa, usipange kabisa kukosa. Karibu Mtumishi Irene kwa ajili ya kutufungulia kwa maombi
Karibuni tumkaribishe Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika safari ya kusoma neno ama ya somo ambalo linasema mwanamke Mkristo, wajibu wa mwanamke Mkristo.
na wajibu wake.
Karibuni tumkaribishe Roho Mtakatifu, tuanze na Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, ni siku yenye baraka kwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima tulionao na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Tunakaribisha Yesu kupitia Roho yako Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, atuongoze katika kipindi hichi. Tunajifunika kwa damu yako takatifu na masikio yetu, Mungu wa rehema, ya rohoni, ya utufungue masikio ya rohoni, utufungue ufahamu wa rohoni, tuelewe Bwana, ili tuweze Mungu wa rehema kutenda vile ambavyo Mungu wa rehema unakusudia katika safari yetu ya maisha. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Amina.
Barikiwe.
Amina. Karibu sana mtumishi.
Barikiwe sana. Amina.
Karibu mtazamaji, tuwe pamoja nasi mahali hapa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, somo letu lina kichwa kinachosema wajibu wa mwanamke Mkristo, lakini tukaenda kwa upana zaidi. Unajua hatusikilizwi na Wakristo, hatutazamwi na Wakristo tu, ni watu wengi. Kwa hiyo tunatamani kuliweka vizuri wajibu wa mwanamke Mkristo, ukianza lakini na mwanamke ambaye hayupo, kumbe hainihusu, kwa hiyo ni ya yule, ni ya yule.
Tunatazama na watu wengi. Kwa sababu kuna yule haendi kanisani, haendi msikitini, anaweza akasema kumbe hainihusu mimi. Inakuhusu kwa sababu wewe ni mwanamke, inakuhusu.
Hapana, wajibu wa mwanamke. Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu hili linatoka kitabu cha Mithali, Mithali 31. Sidhani kama una haja ya kulisoma kwa sababu tulilipitia huko mwanzo, ni mwendelezo. Mithali 31, tutaanzia 31, 10 hadi 31, sorry, 10 hadi 31.
Amen.
Linamwelezea mwanamke anavyotakiwa kuwa. Na huku mwanzo tulijifunza kwamba wajibu ni mambo yanayompasa mtu kuyatenda kwa nyakati au muda aliyokusudiwa kuishi hapa duniani, ndo wajibu. Ina maana huyu mwanamke, yale tuliyojifunza kipindi kilichopita ndo vitu anavyotakiwa kuvitenda kila siku, kisipungue hata kimoja, zaidi kiongezeke. Tena kile kilicho chema ambacho Mungu amemkusudia kufanya nini?
Lakini tumshauri pia mwanamke basi akawa na muda kidogo hata kusikiliza haya, kuna kimoja atakiokota. Mwingine unakuta anasikia uvivu kusikiliza, anafungua tu kidogo anaacha, lakini kumbe kuna kitu kizuri hapa katikati na mwishoni pale pia tunafanya maombi kwa ajili ya kutujiombea sisi wanawake. Kwa hiyo lazima tujiombee.
Ina maana aende mpaka mwisho.
Lakini yamkini kuna mahali katika maombi yake hajajua jinsi gani ajiombee mwanamke. Kwa hiyo ukisikiliza mpaka mwisho pale kwenye ile maombi utagundua kumbe mimi mwanamke anatakiwa nianzie kuombea hichi kitu ama nianzie kujiombea mimi kwanza katika eneo lipi.
Okay. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke kama mwanamke tulimweleza namna ambavyo anatakiwa awe, yani jinsi gani tunavyotakiwa kuenenda sisi kama wanawake. Kwa hiyo maelezo yalikuwa mengi na ni mazuri. Ni kuombe tu mtu wa Mungu uendelee kupita humu, uendelee kupita humu sana sana, kama ulivyosema ataokota kitu, hawezi akatoka bure.
Lakini inaweza kaa pia na yeye anacho cha kusema, cha kuongezea. Unaruhusiwa pia kutuma message na yeye kuongezea watu naye apate, kumbe hili nalo mmeliacha na mimi natamani hili nalo liende.
Kwamba na mimi hili unajua yani haya maisha bwana, tunamegeana. Ulicho nacho mimi sina, nilicho nacho wewe hauna.
Ina kabisa.
Kwa hiyo tunamegeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikukumbushe mtazamaji andiko letu la ufunguzi. Hili unalikumbuka?
Nalikumbuka alisema wakumbushe
Yakobo 1:22 hadi 24. Tumeambiwa iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu. Tukaambiwa ukilisikia neno na bila kulitenda, ina maana unafananishwa na mtu anayejiangalia kwenye kioo alafu baadaye akasahau nini bwana, sura yake.
sura yake.
Kwa hiyo neno
Na akitaka kupata uhakika wa hilo ajiangalie, alafu aende na kuenda, alafu akirudi jiangalie tena.
Anajikuta ni vitu viwili tofauti.
Sura aliyoiacha wakati anaondoka na
Unakuta umeungua jua, umejipaka nani vizuri, umekuta umeshailamba muda mrefu,
umepitisha kitambaa, lipstick yote imeenda huko.
Ipo.
Bwana asifiwe.
Huo ni mfano tu wa mwilini, lakini rohoni kuna kitu kikubwa zaidi.
Tukienda rohoni unakuwa mpana zaidi, unakuwa mpana zaidi.
Yes.
Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe watendaji wa neno kama ambavyo Yakobo anatueleza. Alikuwa na maana yake nzuri. Unajua kusikia neno tu ukaliacha, unaweza usifikie malengo, lakini ukalisikia na ukalitenda, ninaamini malengo yanafikika.
Yanakaa vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa leo tunasafiri. Tunatoka kwa mama ambaye tayari mimi hapa Beatrice nimekuwa msafi wa roho na mwili, nimekuwa msafi wa maeneo yote, nimesoma neno, nimefanya nini.
Amina. Amen.
Sasa naenda kwa mume wangu. Naenda kwa mume wangu kumuhudumia.
Hapo sasa. Hapo pazito hapo.
Sasa ili ni mume huyu mume naye ana mambo yake. Ana mambo yake. Sasa mimi mama kwa mume wangu, kuna kitu kinaitwa utii kwa mume. Bwana asifiwe.
Amen.
Utii Hebu aili nisomee Waefeso 5:22.
kwa mume. Waefeso 5
22.
Nasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Niendelee.
Ndiyo.
Waefeso si 5:22.
5:22.
Narudia tena mstari.
Some kwa ushindi fulani tujielewe sisi wamama ili neno.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Umelielewa vizuri?
Nimelielewa.
Umeelewaje?
Kumtii mume ni mtii mume wangu. Sasa hapo kumtii hapo ndo mtihani hapo, bidi umueleze mtazamaji yeye anamtii. Yamkini kuna huyu ambaye mwanamke anatarajia kuingia kwenye ndoa, anajiandaa sasa. Amefikia umri sasa kuingia kwenye ndoa, ama ndo kila kitu tayari, yani ndo bibi harusi mtarajiwa. Hajapata neno ama somo linalohusiana na habari hii ya kumtii mume. Hapo atakuwa huyo mtu atakuwa anzia wapi kumtii mume? Kumtii kwanza ni kitu gani? Yaani kumtii maana yake nini?
Kumtii mume. Ina maana sasa hapa unataka kutuambia nini maana ya utii?
Nini maana ya utii? Anaweza akawa haelewi. Tunatamani kwanza hapo, yani kuanzia hapo mwanzo hapo, anatakiwa kuelewa kwanza nini maana kumtii.
Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Utii. Utii.
Kwa kwangu mimi mwenyewe naweza kusema labda utii ni kunyenyekea, yani kushuka. Au kutii kile ambacho tunataka kukifanya.
Na yale yote ambayo umeelekezwa, umefundishwa. Hata huyu anayetaka kuolewa ametoka nyumbani. Irene, una watoto. Uko nao saa hizi, lakini baadaye wataenda kule. Yale wanayoyaona kwako ndio yatakwenda kuwa kwenye maisha yao.
Watakuwa na maisha yao
Ndio maana tumeambizana sana hata huku kwa mama kwamba tuishi maisha fulani ambayo yatawafanya watoto wetu watamani ndoa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaweza tukaishi maisha ambayo watoto wetu kusema, sina hata mpango wa kuolewa, niliyoyaona kwa baba na mama, sina mpango. Sasa hiyo ni kitu kibaya sana.
Ina maana kashachukua elimu ambayo imemuumiza moyo.
Yes. Kwa hiyo lazima wazazi tuwe makini, hata kama tuna tofauti zetu, tusiziweke mbele za watoto.
Imekaa kichwani haitoki hiyo. Kabisa.
Tusiziweke kabisa mbele za watoto. Kwa hiyo utii kama ulivyoeleza.
Lakini familia nyingi unakuta wanapogombana na watoto wanajua ugomvi huo. Alafu wanagombana hadharani.
Hizo ni
Kesi kama hizo nimezipata sana nyingi hapa, na kuna sehemu nilienda kufanya huduma, kuta mtoto ugomvi wa mama na baba na binti naye ameingizwa mle mle. Kwa hiyo binti ana maumivu makali sana. Kiasi kwamba alikuwa anafikiria sana ni mabaya tu, mauti tu, hakuna kingine ambacho anaweza kikasonga kwenye maisha yake. Kwa sababu kila chochote kile ambacho unataka kukifanya kinataka kianzie moyoni, kwenye mawazo, kwenye akili yako. Hasa yule kishaingiza akili, mimi si thamani, mimi si chochote, yani kajikataa, Kajichukia.
kajikataa, kajichukia.
Kwa hiyo ni maumivu sana. Akasema babangu hakuwa hivi, babangu alikuwa ananipenda sana. Lakini sasa hivi hanisikilizi, hafanyi chochote kile. Anaona basi, anaona kama ile hana thamani tena. Kwa hiyo maana ndani yake ilikuwa ni mara. Kwa hiyo anaanza kushughulika kwanza na hii roho ya uchungu imwachie, hiyo roho ya mauti ambayo imeshabisha hodi imuondoke, kwa sababu mauti Huwa inajitengeneza kwanza rohoni, yani inatii kwanza rohoni ndipo inakuja katika hali ya mwili.
imuondoke,
Kwa hiyo watu kama hawa ninaamini kwamba familia hii ambayo inaenda kufanya huduma si ya kwanza, wapo wengi ambao unakuta ugomvi huu unahusisha hadi watoto.
Yes, wako wengi.
Yaani katika eneo lile pale tufanyaje au familia inatakiwa kufanya nini?
Mimi nimesema hivi, vuta ni kuvute huwa haziishi kwenye familia, zipo. Ni maisha yetu. Lakini nini kifanyike? Wazazi, hata kama tuna mambo ambayo hayajakaa sawa, tuyamalizie chumbani.
Ni vigumu sana kwa kizazi cha sasa.
Yaani lazima tufanye kama tunawapenda.
Kwa sababu vinaanzishwa kwanza kwenye simu hata kabla mjaonana.
Mimi nakuambia tena, wakati mwingine andaa chakula cha baba kiweke mezani, kama kachelewa kurudi, ingia chumbani. Kama anaweza kula bila wewe kuwepo, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama unatakiwa uwepo, hakikisha hata watoto wameenda. Yaani tusiruhusu watoto wakaona mivutano yetu.
Aya, kuna mwingine haizi kula peke yake pasipo mke wake kuwepo pale. Alafu saa hiyo umekuta una hasira kali sasa.
Awepo, awepo na anyamaze kimya. Awepo na anyamaze kimya.
Kunyamaza kwake anaweza kuwa amenyamaza, lakini inaashiria umenyamaza una hasira, hutaki kuongea, umenyamaza kwa hasira, hujanyamaza kwa upendo.
Yaani wewe tafuta namna unavyoweza kujitengeneza, baba ale chakula, wewe ukiwa umekaa hapo, kama unaomba rohoni omba, kama uombi wewe tulia, ili mradi sisi tusichotaka watoto wakutane na magomvi yenu.
Katika eneo la maombi pale, kwenye eneo la hasira, mtu una hasira pale, ukimwambia mtazamaji aombe, sidhani kama anaweza akaomba maombi mabaya. Na baadaye huwa yanatokea kweli, kwa sababu unaweza kaambia huyu mume Mungu ikiwezekana muue tu.
Aki Irene,
Unaweza kukuta kwamba mauti kweli inamkuta kwa sababu ndani yake ana hasira.
ni kweli, ngoja nikupe ushuhuda mdogo. Yaani wewe sasa unanipelekaga haraka ili Irene, na wewe una fujo zako. Hizi hasira ni mbaya. Umeniambia kitu nimekumbuka jambo. Kuna wamama, yani wanawake sisi wakati mwingine tuna hasira ambazo unafika mahali unabeba wamama wenzako 6 7 tupande mlimani kwenye maombi. Imetokea. Mama mmoja amenyanyuka amebeba wamama wenzake 6 wamepanda mlimani kwenye maombi. Wamefika kule, tunajua tukifika mlimani yani mtu unajitafutia tu engo yako, ni yule mama mwenye ajenda yake ambaye amebeba wenzake. Unajua hata kama mnaenda kwenye maombi, ulizaneni. Ajenda yetu ni nini? Lakini wale wamemsindikiza, wamefika kule, yule mama kuanza na kuanza, ninachinja, ninaua, anataja na jina, ninachinja, ninaua.
Alafu ukimuuliza anachinja nini?
Na hawa wakamjoin, tunachinja, tunaharibu, tunaua, tunachinja, wakamjoin.
Sasa wewe ulienda kwa ajili ya kumtengeneza mume, Mungu amtengeneze mume.
Ndo
Unaanza tena kumchinja sasa.
ni kuchinja kuua, kuchinja kuua. Wamemaliza maombi, wanashuka.
So kwamba nacheka kwa labda ni mazuri, nacheka kwa sababu wanawake sisi bado hatujajua kuomba.
Ndo nakueleza yani na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie katika eneo lile.
Wale wamama wanarudi nyumbani. Kila mmoja kafikia kwake, mwenye ajenda yake aliyebeba wenzake. Anafika nyumbani, baba pressure iko juu. Wamembeba heka heka, wamemkimbiza hospitali, na yeye alikuwa na heka heka za kumbeba kukimbiza hospitali. Wamefika hospitali, baba amefariki. Kwa hiyo unaona, yani hata kama tuna ratiba ya jamani, maombi yetu yanahusu nini? Tunaenda mlimani ndio, tuambizane. Ina maana pale angetokea mmoja wa kumwambia
Sasa pale kwenye ile eneo nachosema pia mmeenda mlimani lakini hamjawa na utulivu.
ndo hicho.
Kwa sababu ukiwa una utulivu Mungu atakwambia nyumbani kuna 1 2 3. Yaani kama
Na anaweza akakusemesha hata kwa habari ya si mmeenda, tuseme wamama labda 10 mmepanda mlimani au 5. Aliyewabeba ni mmoja, ina maana mko 4. Nyinyi 4 au 9, Mungu anaweza kusema hata na mmoja. Omba kwa ajili ya huyu. Yeye ndo kawapeleka, lakini Mungu akasema na mmoja. Sasa huo utulivu Irene ni mtihani.
Lakini katika watu wale 5 au 6 ambao wameenda mlimani, mimi na kama hivyo ulivyosema kuna mtu mmoja tu amesemeshwa kubeba wao wenzie. Lakini pia atakuwa atoe darasa ama elimu kidogo, muongozo wa kuomba, kwa sababu kila mmoja ameenda na mzigo wake pale.
Ndo na yani yule alikuwa ameomba wale wenzake wa msingi. Ndo nataka yani wamama tujitambue namna tulivyo. Hata kama mtu akikwambia twende sehemu fulani, hebu muulize tunaenda kufanya nini? Ajenda yetu ni nini? Au prayer point yetu ni nini? Si ndio?
Lakini pia umemuuliza Roho Mtakatifu kwamba atakuwa uende kule mlimani.
Ndo ayo yote.
Yamkini umeambiwa tu ufanye kazi hapa peke yako, umbebe tu pasipo yeye mwenyewe kujua.
Kwa hiyo wale wamama 6 Irene walichinja wakaua, wako mlimani wanachinja wanaua baba, huku pressure ina.
Lakini
Mama amerudi naingia ndani, alifikia kubeba baba na wanakimbiza hospitali. Pale kashwariti baba kakata moto.
Kwa hiyo hili
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unaweza kutoa wanachinja sasa. Si mmefanya kazi ya kuchinja kwa sababu Mungu anasema ombeni lolote.
walimaliza kabisa Sasa hawa wenzake baada ya kupata taarifa ndo
Mungu anasema ombeni lolote. Si nyinyi mnaenda kuomba maombi ya kuua. Kwa hiyo hapo sasa kuna ulazima huyu mwanamke kujua kuomba, kwa sababu si maombi tu, kwa sababu tuna vitu vingi vya kuombea.
Yes.
Sasa hicho kitu ambacho umekibebeshwa, umepewa mzigo, unajua kukiombea?
Hilo nalo.
Yaani hapo natakiwa Mungu akupe neema jinsi ya kulijua, kwa sababu unaweza kujua umeomba, badala uombe mafanikio, hicho kitu kifanikiwe, kumbe umeomba umekuta umeua.
Na kikageuka laana, umeharibu. Si kama hivyo eh?
Umekuta umeua.
Si kama hivyo hiyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mbaya sana.
Naweza kutoa ushuhuda mmoja. Kuna mwanamke ambaye alikuwa anashirikiana naye kwa njia ya simu maombi, ananielezea shida za nyumbani kwake kuhusiana na habari ya mume wake. Katika kwenda kumshauri, lakini mimi nilichowaambia kinachompa mume wako pia kiburi cha kuchukua mpaka mabinti wa kazi, kuwapangisha nyumba, kuwanunulia nyumba, ni kiburi cha fedha. Kwa maana hiyo, cha kwanza hebu ombea kwanza uchumi wake, basi ukawe baraka mbele za Mungu. Kwa sababu pasipo hii hela asingeweza kumbeba huyu binti.
Usiwe uchumi ambao sasa unararua familia. Yeah.
Unamleta binti wa kufanya kazi, anamtamani, akaondoka naye, anamhamisha mkoa, anaenda kumnunulia nyumba, anazaa naye, afu kujikuta hiyo ni tamaa ya mwili.
Yeah.
Lakini pia ni kiburi cha fedha. Kwamba omba sana kwa ajili ya pia kipato hicho ambaye anapata mume wako, kwa sababu inakuwa ni roho ya kiburi imeingia na haribu sasa ndoa kupitia nini?
Mungu amshape kwenye hela hapo.
Pesa. Yeye akaniambia tuombe hiyo hela iishe kabisa, kwa sababu sasa hivi
Mama mbaya sana, Mungu anamuona.
akasema hatujali, anachojali ni
Ni yeye mwenyewe na maisha yake huko.
kitu ambacho anakifanya ni kulipia tu ada za watoto, lakini si habari ya kula, si habari nini.
Sasa watoto wanasomaga tu, hawali, hawavai, hawachezi, no, mbaya hii.
Yeye hajui hiyo habari ya kula. Kwa hiyo sasa akasema mimi ninachoomba Mungu anisaidie akose nini pesa.
Pesa yote hii.
Nikamwambia unamaanisha?
Mama alikuwa na hasira kali.
Mungu anasema ombeni lolote. Anasema kweli ninachoomba kabisa Mungu amnyang'anye hela. Nikasema huyu mtu unafikiria anataka Mungu anafanya. Tukaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu umesema ombeni lolote mtakalo. Huyu mama ameomba kwamba mume afanya nini?
Amen.
Hela hii ipungue ama kipato kiwe cha kawaida, arudi kwenye familia yake, kwa sababu hayupo sasa, nazungumza hayupo kwenye familia yake.
Na hili hebu nikukatishe.
Tukaingia kwenye maombi.
Mpaka mama analeta ajenda kama hiyo.
Kaumizwa.
Amina.
Kaumizwa sana. Yaani akaumizwa, ikiwa yani ukimsikiliza ni kweli mtu ambaye amepondwa kweli kweli. Lakini ukiingia kwenye maombi unachokikuta pale ni nafsi, yani wanawake. Anaota tu ndoto wanawake wamemzunguka mume wake. Nikamwambia ni nafsi za wanawake.
Ndio zinazomtesa.
Kwa hiyo sasa tuombe maombi nafsi hiyo itoke huko wanawake. Lakini Mungu anajibu maombi na anafanya kama unavyoomba.
Tuombavyo.
Ndio maana hii ya kuenda kuomba mlimani, kuua, kukataa, sikufanya nini, ikaleta mauti mbeleka, ndio imenikumbusha pia hata na ushuhuda wa huyu mwanamke.
Mzee alikufa.
Kwa hiyo katika kuomba ni kweli haikumaliza mwezi, yule baba akafukuzwa kazi na kushtakiwa juu kwamba kuna pesa imepotea ambayo inahusu, inaonekana kama yeye imepotelea kwenye eneo lake lile.
Mzee alikufa.
Kwa hiyo sasa mambo yakawa ni magumu na hakuna hela aina yoyote anaweza akapewa tena, ameblokiwa kwa sababu inadaiwa. Kwa hiyo alikuwa yuko nje ya mkoa, na huo mkoa ambao anaishi kwenye familia yake, yeye alikuwa yuko nje ya mkoa mwingine. Kwa hiyo sasa hata kurudi nyumbani kwake ikawa ni changamoto.
Okay. Ngumu, ngumu.
Mambo yakawa magumu magumu magumu, akanirudia. Kwanza akarudi kwenye familia yake, akaanza kusuluhisha ndoa yake ili wakae vizuri.
Hapo huna hata 100 ndio unarudi kwenye familia.
Akarudi tena kwenye hasira sasa. Sasa aliomba hela iishe mume arudi. Akasema, kwa hiyo akapata majibu kumbe ni hela, kumbe ilikuwa inakupa kiburi. Sasa hela hamna, umerudi kwenye familia, unalibembeleza tena turudi katika hali ya kawaida. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Shida imeanza tena pale. Mimi nikamwambia fulani, lakini si ulisema kwamba baba anataka kurudi nyumbani. Mbona amerudi sasa? Umeomba nyang'anywe hizo fedha arudi kwenye familia. Haya, amerudi sasa. Akasema kwa maana ingekuwa hela hamna asingerudi.
Asingerudi.
Akaingia sasa mwilini mambo mengi tikisi. Yaani tuanze tena kubembelezana tena wakae sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kinatukia sisi wanawake tukiomba. Ndio maana nakwambia usicheze na machozi ya mwanamke.
Yeah.
Yaani kama kuna watu wanasikiliza hichi chumba cha siri, hasa hawa ambao kweli walifanya vibaya kwa wake zao, wana majibu kwenye maisha. Yaani wana majibu kabisa, kwa sababu kwa kweli machozi yanazaa kitu.
Linadondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
I see.
Kwa hiyo mwanamke Anatakiwa ajue wajibu wake. Na wajibu huu unatakiwa uanzie rohoni.
Yeah.
Rohoni usipoweka vitu vyako vizuri, usipopanga mambo yako vizuri, mwilini pia unaua.
Sio rahisi kukakaa sawa. Sio rahisi.
Yaani mwilini unaua kwa sababu wewe hata kuomba kwako sasa hujajua uombeje. Sasa unaomba maombi ya hasira kwa sababu umesikia. Sasa zingine hata hujashuhudia wala hujaona hata hii message kwa mume, umesikia kwamba anatembea na fulani. Sasa unaanza kuomba maombi ya kuua. Si umenielewa?
Yeah.
Usipoangalia baba anakufa kweli.
Nikukumbushe tu vipindi kama vingapi vimepita. Nilikwambia habari ya Brezia. Unakumbuka?
Kuna kipindi tuliongelea habari ya imeleta mauti.
Brezia imeleta sukari kwenye familia. Kwa hiyo hicho unachosema sio cha uongo, ni kweli. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Kwa hiyo anatakiwa tuwe makini, unakipenda kitu chako ama mume wako ama kazi yako ama huyo rafiki, yani chochote ambacho leo kinakuhusu, upo naishi ndani ya yale maisha. Mungu akufundishe jinsi ya kuomba pale. Tukikosea kuomba tunajibiwa saa hiyo hiyo. Yaani Mungu anakujibu sawa na uombavyo.
Mimi labda hebu unajua wakati mwingine Mungu atusamee. Kama hivi mtu ameomba mtu awe yani asiwe na pesa ikatokea.
Ikatokea.
Wakati mwingine unaweza ukaomba mtu awe na pesa ikachelewa.
Afa akakimbilia kwenye mambo mengine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Jamani, kama ambavyo tumesomewa andiko linalotoka Waefeso 5:22 kwamba utii kwa mume, lazima waume tuwatii.
Kabisa.
Lazima tuwatii, hili ni agizo la Mungu. Wewe mwanamke ambaye uko na sisi chumba cha siri, tusipowatii waume zetu, hata maombi yetu tunajidanganya. Tunajidanganya hilo.
Alafu pia kuna kitu utakimisi.
Yeah.
Yaani usipotii na maana kuna vitu hutavifanya.
Kwa sababu mamlaka ya mwanaume amepewa na Mungu, si ndio Irene? Sasa leo
Amesema hapo kwenye mstari wa 23 anasema kwa maana mume ni kichwa cha mke, kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwongozi wa mwili.
yes. Yeah. Yeah. Alivyo kichwa cha kanisa. Yeah. Kwa hiyo wamama tuwe makini. Tuwe makini sana. Tumewakanyaga sana wanaume sana. Alafu tuko mbele za Mungu tunaomba Baba tusaidie Baba. Na Mungu afanyi, kwa sababu yule mwenye mamlaka yako, yule ambaye ni kichwa cha familia umemundergrade. Alafu wewe unataka Mungu afanye vya kwako.
Umekikanyaga kichwa sasa kinafanyaje kazi tena?
Irene usinikorofishe. Bwana asifiwe.
Umekikanyaga kichwa. Amen.
Jamani, huyu mume kumpenda upendo ambao hauna sababu. Si ulimchagua? Si ulimwomba Mungu akakupa? Kwa hiyo mpende, hata kama sura imepinda wewe mpende. Hata kama kafanyaje wewe mpende. Wewe mwenyewe utajua namna ya kumtengeneza ili awe mume smart, si ndio?
Kabisa.
Umpende tu. Hata kama kuna ugonjwa umeingia, endelea kumpenda. Si ndio?
Kabisa.
Yaani unampenda bila sababu. Ni vile uliomba Mungu akakupa mume huyo, penda, mpende.
Hapo ndo kwenye mtihani, hapo kwenye shida. Hapo kwenye magonjwa, kwenye shida, sehemu ya kuwa mtihani kwenye kizazi cha sasa.
Na ndo tumeondoka kwenye neno, Irene.
Ndoa za sasa hivi watu hawako tayari kuishi kwenye shida.
Tumeondoka kwenye neno. Tumeondoka kwenye neno. Ndio maana tunaambiwa iweni watendaji wa neno na si wasikiaji. Wakati tunafunga ndoa, kuna maneno tuliulizwa, si ndio? Kwenye shida na raha, kiko kwenye maandiko matakatifu.
Kabisa.
Sasa leo raha mambo poa, shida
Na ukasema ndio. Yaani kwanza kinachonipa tabu pale ulisema ndio. Sasa ukaanza kuishi ukasema hapana. Sasa kile kiapo kinakufunga. Mungu atusaidie katika eneo lile.
Na unampenda huyo mwanaume kwa sababu Mungu alituambia kwamba utamwacha baba, utamwacha mama, utaambatana na mumeo. Hebu tusomee Mwanzo 2:24. Sije kama maneno yetu. Tusomee kwanza tu.
Mwanzo 2:24.
24.
Nasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Umeona eh? Kwa hiyo unampenda kwa sababu ni agizo la Mungu. Yaani huku huku kote mtajikuta mko wewe na huyo mtu. Sasa ukiingiza tena, sio mchezo bwana.
Na Mungu naye alitupa mtihani mgumu. Uingie kwenye familia hapo uone kama watu wanaenda nyumbani kwenu
Sio mchezo.
una haraka kurudi.
We, acha kabisa. Wajibu wa mwanamke huyu kwa mumewe. Unampenda kwa sababu kabla hujaambatana naye ulimwomba Mungu. Alipokupa uliona ni yeye, hata kama ana madhaifu, hayana nguvu, ni ya kibinadamu.
Lakini watu
Calm down, Mungu akusaidie kumuhandle.
sawa, lakini ukiangalia sasa hivi mapenzi ya sasa hivi kwa wao ambao wanategemea kuwa wanandoa, unakuta wanapendana sana, unakuta wanasikilizana, lakini wakiingia kwenye ndoa, kifunga ndoa, wakianza kuishi sasa, mlango ni mmoja, kitanda ni kimoja, yaani mapenzi huwa yanaendaga wapi?
Mimi ngoja, mimi sielewi. Ngoja nikwambie kitu. Mwanangu aliniambia neno moja lilinifanya nitafakari mpaka nikasema, Mungu naomba unisaidie apate mke ambaye wewe Mungu kwako anakupendeza. Akaniuliza, hivi mama, sisi tutakuja kupata wanawake kama nyie? Nilichelewa ili nikumjibu.
Swali gumu sana.
Lilikuwa gumu mtumishi.
Kwa kweli.
Nilichelewa kabisa kumjibu. Kwa hiyo ni
Na kurudisha tena, kwa nini huyu mwanamke yani huyu kijana anapata tabu sasa kutafuta huyu mwanamke akawa anamfananisha na yule wa nyuma?
yeah.
Yaani kuna kitu gani kimetokea pale si mwanamke kama yule wa zamani au kama ule wa umri wako kipindi hicho?
Hebu rudia tena.
Yaani kumetokea nini? Yaani huyu kijana haoni tena kama atapata mwanamke ambaye anafanana na wewe au na yule mama wa zamani wa enzi hizo kulea ndoa yake.
Ni nini? Nilimuuliza, yaani kabla sijamjibu nimwambia mwanangu nisamehe. Naomba kwanza nikuulize swali. Mpaka unaniuliza hili swali umeanzia wapi? Akasema mama, mimi katika nenda nenda zangu kazini wapi wapi najikuta napanda magari mawili matatu na nini, au hata ofisini niliko kuna mabinti kuna nini, lakini nikiwaangalia kuna vitu vya mama zetu sivioni. Akasema kuna wadada wanaamka saa 10 wanasema tena, unawasikia wako kwenye daladala wanasikia, utasikia mimi nimemwacha kalala, ukatajua mwenyewe, mimi ndo naenda kwenye mihangaiko yangu. Akasema mimi mama, toka nimeishi na wewe sijawahi kusikia.
Hajajua kwamba akiamka ataanzia wapi. Na sasa hivi Mungu alivyo, au sisi tuseme sasa hivi tumerahisishiwa, tuna vyombo vya kila aina.
Kwa hiyo jamani,
Kiasi kwamba unaweza kupika hata ile saa 12 au saa 10 asubuhi unaweza kupika mpaka atakapokuja kula unakuta bado cha moto.
shaivisha jamani, kila kitu
Chai umeipaki pale unakuta kwa vizuri. Kitafuno chako umekitengeneza vizuri kiko hapo.
umefunikia, umeweka hapo, baba akiamka atajijua mwenyewe.
Lakini huyu mtu
Kwa hiyo nikawa namsikiliza. Kwa hiyo maneno ya wale wa mama anayasikiliza sana. Sasa hapo kweli kuna ndoa.
hamna kitu. Kwa hiyo yani tofauti hata baada ya kupika, nyumba yenyewe ya kwake atatoka ataiacha tu hivyo kwa sababu anaondoka.
Maanake hiyo saa 10 wewe unawaza kwenda kufuata samaki feli, alafu huku swali lake lilinipa mtihani na nikasema Mungu mpe mke ambaye anafanana na alichokitamani
Ndio maana Mwanzo 2:18 anasema si vyema mtu awe peke yake, tafanyia msaidizi wa kufanana naye.
wa kufanana.
Na hakika.
Kwa kweli nilimwambia Mungu swali la huyu mtoto, na nimekuwa nikiliuliza sana ninapokutana na binti ambaye labda nataka kuolewa, labda nasema naye maneno mawili matatu, huwa napenda kuliweka mezani. Nikasema mwanangu aliniuliza swali, namwambia basi unaona naye linamtafakarisha kweli. Labda sasa jamani, mkawe wake wazuri, huyu kaka anachokitamani akione, alichokiona huko nyuma, alichokiona kwa watu wengine, akione hata kwako wewe ambaye anatarajia kufanya nini?
Kabisa.
Kukuchukua.
Tunarudi tena, huyu mtazamaji atakuwa afanye nini juu huyu mwanamke ambaye bado hajaingia kwenye ndoa ama hajafikia mkini hata umri wa kuolewa, anatakiwa aanze kufanya nini juu ya huyu mwanamke?
Aombe, aombe. Tumeambiwa mke mwema anatoka kwa Bwana. Sasa kwa Bwana huwezi kwanza Bwana nipe mke. Unaomba Bwana.
Mke mwema ambaye amekamilika kwenye nafasi yake, hata kama sio zile 100% basi akawe angalau kwenye 80%.
Yeah. Anatoka kwa Bwana.
Naamini kuna vitu vitakaa vizuri pale.
Hata 70 mtumishi. Bwana atatengeneza zitakaa vizuri.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo aombe.
Lakini si maombi tu, ninachokiona ni maombi, lakini na vitendo pia.
Kama.
Kumfundisha kazi, lakini pia lugha.
Sasa samahani, afundishwe kazi na nani sasa hapo?
Na huyu mwanamke mkubwa sasa ambaye ni wewe hapo sasa hiyo anayefanana na wewe. Huyu kijana ambaye anatamani mwanamke kwamba awe kama wewe. Kumbe wewe hapo sasa una wajibu kuwa mwalimu kumfundisha huyu mwanamke ambaye anakuwa huyu mdogo sasa ama huyu binti.
Okay.
Na yeye amege kile au abebe kile ambacho unacho kidogo.
Irene, hilo eneo nalo limekuwa mtihani, afadhali umelikumbusha. Watoto wetu Irene, sijui shida ni nini. Hawako tayari kufundisha. Kwa sababu mimi Irene, kama nimeamka saa 12, mtoto huko chumbani bado umelala. Kichwa chako kimekaa sawa?
Ilikuwa kijakaa vizuri kwa sababu kwanza unajua inategemea pia.
Kuna mwingine anaweza kaamka kwa hofu, mama ni mkali, akinikuta hapa yani hatanielewa. Kuna mwingine anasema "Ah, atanifanya nini bwana?" Kuna mwingine alisha kama hivi anajua kabisa nitakuwa niamka asubuhi, dada utaamka asubuhi bwana, ukimaliza kazi zako nitakupa kahela cha soda, wewe endelea tuna kazi, mimi siwezi kufanya kazi. Lakini zingine kazi zingine za kwake anazifanya kama mtandaoni, hachoki.
Tena unaweza kuta yuko kitandani pale, kashaamka yuko.
Anazifanya, anafanya mambo, anafanya vitu vingine kule ambavyo havitumii nguvu. Kwa hiyo hataki, na maana yeye kutumia nguvu za mwili, lakini bado kama wewe ni mwanamke nguvu utatumia tu. Yaani nguvu utatumia tu. Ndio maana unaweza kujikuta binti huyu anayeolewa hajui hata namna ya kwenda hata kutengeneza uji wa mtoto wake.
Unaona, eh?
Kuanzia eneo la kuandaa hata kuosha, labda ndo nikasage nirudi nikoroge, hajui.
Lakini Irene, hebu tuliangalie vizuri hili eneo. Wazazi tumechangia, eh?
Ndio maana nasema wazazi tumechangia malezi kwa sababu tumeliacha.
Okay. Juzi nilikutana na kitu kizito, nikafurahi. Nilikuwa na watu naongea nao, walikuwa mama kama 15 hivi. Sasa kuna swali niliwauliza, ni muda gani tunawaandaa watoto wetu wa kike kuwa wake wema? Na nikauliza ni muda gani wewe na baba mnaandaa huyo kijana wenu kuwa mume mzuri? Wakanijibu. Sasa katika yale majibu alitokea dada mmoja, ni binti tu, ni binti ambaye nafikiri ndoa yake haina miaka 6-7, inawezekana ni hivyo. Akasema, mama, mimi watoto wangu saa 12 wameshaamka. Nilisikia kama kengele inagonga ndani mwangu, sasa amefanya nini? Mbona ni mtoto mdogo amefanya? Akasema saa 12 ameshaamka na anajua majukumu. Nikamwambia tuache ratiba za shule, nataka likizo. Akasema saa 12 ameshaamka, ikitokea amepitiwa ni saa 1, lakini hapo ambapo ameamka tayari anajua eneo lake analotakiwa kuanza nalo. Irene, ili ni sijui nikwambieje, yani nilishangaa.
Kwa sababu eneo la kwanza mtoto anatakiwa kwanza ni yeye mwenyewe, si ndio? Lazima kwanza ujikae vizuri, afu mambo mengine yaendelee, kwa sababu mtoto amekaa sebuleni hata hajaswaki yuko tu hivi na nguo yake ya kulalia, hata nenda kaswaki, si nenda kafanyaje,
Yaani anakuambia kaamka, ameendelea na ratiba zake. Nilimwangalia yule binti, ni binti mdogo, lakini nikasema hey, kumbe sasa sisi wazazi ina maana yeye hawapendi watoto wake.
anawapenda.
Sasa sisi ndo tunawapenda sana, tunaowaacha walale mpaka saa 4.
Yaani ni changamoto.
Tufanyeje hapo Irene?
Yaani mtoto haitakiwi, kwa mtazamaji ambaye anasikiliza, mtoto wa kiume, mtoto wa kike, haitakiwi mtoto kulala kwanza mpaka saa 1 sijui na dakika 20 sijui na nusu mtoto amelala. Analala kwa sababu gani? Kwa sababu ukiamka tuna majukumu ya mtoto yule ana jukumu la kufanya pale.
Tufanyeje sasa hapo Irene?
Chukua ufagio kafagie. Chukua sijui nini hivyo.
Na vya kufanya ni vingi.
Yeye vya kufanya vingi. Sasa unapomwacha amelala yule akiamka sana unakuta kazi zote zimeisha. Anafanya nini? Zaidi ya kuamka, nenda kaswaki kunywa chai. Umekunywa chai? Sijui nini na hivyo sasa.
Mimi nilikuwa naongea na wamama fulani hivi kwenye kamati yetu. Nikamwambia jamani, hivi hili jambo la watoto wetu hili ni nini tumeharibu? Mama mmoja ni mwalimu. Alinijibu akasema, Beatrice, akasema wazazi tumefika mahali tumebeba majukumu yote. Yaani unaamka mapema, unaosha vyombo, unafagia nyumba, watoto bado wamelala. Unaenda nje kwenye uwanja. Ina maana wakija kuamka ni saa 2 kama wako likizo. Unajua wakati anaongea hivi ile kengele ikagonga. Mimi heri ninapenda kuamka mapema. Kwa hiyo najikuta nimefanya karibia kila kitu. Watoto wakiamka hawana hata kitu cha kufanyaje.
Hana cha kufanya.
Kwa hiyo alinifungua siku hiyo.
Ukiwa mwepesi wewe wa kufanya vitu vyako, umeshatoa nyama yako au kama ni samaki umeshafanyaje, yani uko busy, mtoto akiamka atashika nini? Kwamba wewe lazima upike. Unaanzia kuzitoa hizo samaki kwenye freezer, ziyeyushe, zisafishe, pika, yani mpaka chakula kitakayenikuta hapo mezani au kija hapo mezani, yani usishikiwe mtu.
Upambane nazo. Mimi siku moja nilikutana na tukio. Ngoja nikuchekeshe. Nilikutana na tukio. Mayai yamechemshwa, mayai matano, yalikuwa si matano si sita, yamechemshwa kwenye sufuria kubwa na
Ehe. Sufuria la kilo 5 hilo. Linachemsha mayai matatu. Hivyo ndio vitu ambavyo kweli vinatoka, sababu haelewi, yani haelewi kwamba sisi tuna mazoea kuchemshia chai kwenye sufuria gani, unataka kukanga samaki ni peni ipi anatakiwa nitumie.
Bwana asifiwe.
Haelewi kwa sababu hata huo muda wa kumtuma wewe huna.
Irene, lile tukio siwezi kulisahau. Bwana asifiwe.
Mtazamaji, mtusamee sana kwa sababu tunafukua fukua, lakini hivi vitu ukiviangalia huwa yani kwa maisha sasa hivi Hivi vitu karibia kila nyumba, ni wachache mno. Kwa hiyo natamani hawa ambao ni wachache ambao wanaelewa jinsi ya kuanza vizuri na hao watoto, mtumegeege sisi wanawake wengine ambao hatujajua hichi kitu.
Sana. Yani sana sana.
Lakini kabisa mwana mtoto haitakiwi kulala mpaka saa 2 mpaka sio saa 3. Mtoto amke mapema.
Mimi Irene, kuna kipindi nilikuwa najiuliza maswali. Unaweza ukaingia labda chumba cha watoto ukakuta nguo wamefanyaje? Nikaa naona linanisumbua. Sasa siku moja nikaenda kwa mama mmoja, rafiki yangu, ni jirani yangu. Basi tukashare mawili matatu. Sasa nilivyogonga ile wakati anatoka, anaongea peke yake. Naambia vipi, mbona unaongea mwenyewe? Akasema nimeingia chumbani huku nguo ziko huku, nguo ziko huku. Yaani Irene nilijikuta nikasema kumbe sio la nyumba moja.
Hivyo viko karibia nyumba zote.
Nikasema kumbe sio la nyumba moja.
Sasa katika eneo la watoto wa kiume, Mungu atupe neema ili wajitambue.
Na kweli na yeye yule mama Mungu kamjalia watoto wa kiume tu.
Lakini hata mabinti sasa hivi wanashindana kwenye uzuri, yani kujipodoa, kwenye kusuka sio nini. Lakini ufuatilie vizuri na zile nguo ambazo anazivaa, unaweza kujikuta analipa ili afuliwe nguo zake. Hana muda hata kulipa ya kufua. Kwa sababu ukiangalia kwanza muangalie mikono yake.
Hizo kucha zinafuaje?
Hizo kucha atafua saa ngapi? Atajua na anaharibu kucha zake. Kwa hiyo yuko radhi alipe hela nguo zake zifanyiwe usafi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mama anatakiwa kumwandalia chakula safi mume wake. Huyu mama huyu.
Hapo ndo tunarudi huko kwa huu chakula safi kitatoka wapi kama ndo huku msingi wako haujakaa vizuri, wewe ni mtu wa kukaa vizuri, wa kusubiri upewe kwanza.
Vidole makucha yako hivi.
Sasa hivi kizazi cha sasa hivi unakuta mtu anawish hana muda kwanza kupika, akitaka kula chips anatoka anaenda ku
Miaka kama 15 kama sio 20 imepita, kulikuwa na maandalizi ya harusi ya vijana. Ilikuwa na gharama kubwa sana. Irene, huwezi kuamini, nakwambia kitu cha huzuni. Gharama kubwa sana. Ndoa imepita, binti kaka wametoka honeymoon, wamerudi, binti hawezi kupika. Ikabidi arudishwe nyumbani akafundishwe kupika.
Akafundishwa kupika. Sasa wewe mama, wewe ulivyokuwa unamwezesha mtoto, hujui kama mtoto hajui kupika? Makosa ndo bado yako bado sisi kwa sisi wanawake ambaye wakubwa ambao tunaweza kusimamia.
Irene, ili ni
Ndio hichi kizazi ambacho atakuwa ukizalisha kikaa vizuri na yeye atazalisha kizazi chake vizuri. Alafu ukiangalia huyu mwanamke ambaye hajui kupika, ukiangalia huko nyuma pia unaweza kutoa huyu mama si mtu wa kukaa jikoni. Mama si mtu wa kupika. Sasa huyu mtoto atajuaje kupika? Kwa sababu mimi nikikaa jikoni na kelele, wewe njoo. Menya hicho kitunguu, huwezi utamenya tu. Menya hicho kitunguu saumu.
Hata kama kidole
Kata, utakata. Kesho sasa ukiona kwamba hawa watu bana ni roho ya uvivu, kuna mmoja na roho ya uvivu hapa ya kushindana.
kesho utajikuta wewe mwenyewe una kinani vizuri. Yeah.
Mimi basi ukifanya kazi yangu vizuri nitakuzawadia. Utawazadia nikope hata 100 tu kwa watoto ni kubwa sana. Nitakuzawadia shilingi 100 hapo. Uone kama hiyo bidii haitakuwepo kwa huyu mwingine. Kwa sababu ukila hicho kama ni pipi usimpe. Si amekataa kufanya kazi.
Yeah.
Hebu ubadilishe, yani leo nitakuwa na gia hii, leo nitakuwa na gia, mtoto ananyoka hivi.
Yeah.
Kwa sababu ni lazima atasema haya, mimi sijapewa 200 kwa sababu sijafanya vizuri.
Sijafanya hiki.
Kwa sababu sijaandaa viatu vyangu vizuri mapema. Kwa sababu sikunyoosha nguo zangu. Kwa hiyo hii habari mwambia mtoto anguza. Mtoto wa darasa la 6 mpaka 7 tena ananyoshewa nguo. Hamna kitu kama hicho.
Jamani.
Yaani lazima unyoshe nguo zako peke yako. Utamfundisha hiyo pasi, kwani si ni kitu cha kufundishana? Ataunguza, anaunguzaje? Na kati nawaambia kabisa pasi uzipo za kusogeza kuongeza moto.
Punguza
Wewe ile shati lako ili huo namba yako wewe ni hapa.
Moto wake ni hii.
Wewe kaptula yako namba yako ni hapa. Kwa hiyo mtoto anyoshe vibaya, kesho atajitahidi tu, ataona mbona wenzangu leo nilinyosha walinicheka.
Punguza.
Lakini leo mama, mbona wenzangu walicheka? Ulinyosha vibaya, atakuwa ufanyia hivi, tandika kuanzia hivi, anza kushika pasi, anza kufanya vile. Sasa hivi nishatokaga huko kabisa.
Hongera.
Hakuna mtoto ambaye anaweza nikamnyosha nguo.
Hongera.
Alale, aamke asubuhi mapema anyoshe mwenyewe. Kama labda imetokea bahati mbaya haikukauka.
Sasa hapa Irene umenipiga za uso hapa. Kumwandalia chakula safi ukasema ndio hivyo watoto kucha hivi chakula anakiandaa. Sasa tunafanyaje sasa?
Anakiandaa saa ngapi? Haiwezi kuandaa chakula kwanza unajua kupika ni ubunifu.
Yeah.
Usipokuwa mbunifu chakula chako hakiwezi kuwa kizuri. Kabisa, yani chakula chako hakiwezi kuwa kizuri.
Haya sasa sisi tunaendelea kukumbushana lile andiko la Tito nafikiri ni 3:2 kama sikosei, linatuambia habari ya wanawake wazee, tuwatie watoto wetu adabu, tuwafundishe namna ya kufanyaje. Utaliangalia alafu mwishoni Irene nitaomba ulisome Tito.
Narudi tena huko nyuma huko. Kuna mahali ulisema watoto wetu pia hawako tayari kufundishwa.
Yeah.
Hilo pia lipo kweli.
Hawafundishiki mama yangu.
Lakini sasa hivi unaweza kukuta Elimu ilikuwa nyumbani ni bure. Leo hii mtoto anaolewa, anajua kabisa sijui kabisa kupika. Unaweza kugharamia kumlipia kule kwenye mapishi aende kujifunza kwanza.
Msichana pale.
Sio kwamba anasomea mapishi kwa ajili ya kwenda kufungua au biashara au kuajiriwa, anaenda kusoma ili apike kwenye familia yake.
Ili apike kwenye familia yake. Sasa mama hapo
Ni kitu ambacho elimu ya bure kabisa nyumbani umeiacha, alafu una huo muda sasa wa kufanyaje?
nyumbani umeiacha. Ndio maana Irene, kipindi kilicho sikumbuki ilikuwa kipindi gani, lakini tukasema habari ya malezi ya kwanza au chuo cha kwanza ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Lazima tuwe makini na hilo jambo.
Na hata mtoto anayefanya vizuri shuleni, ukimfuatilia mtoto ameanzia nyumbani. Hajaanza kuanza kufanya vizuri shuleni tu.
Yeah.
Yaani kuna kitu kizuri ambaye amekipata hapo nyumbani kwao anaenda nacho. Unajua mtoto umakini. Yaani chochote, umakini wa nguo zake, umakini wa kufanya usafi, umakini wa, yaani kwenda na muda. Yaani hata vile shuleni atakuwa makini kulifuatilia ile somo ambayo amefundishwa.
Yeah.
Yaani kabisa. Yaani haiwezi kuwa mtu kuanzia ufahamu ni kabla yeye mwenyewe ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah.
Huwa anakataa. Yaani huyu mtoto yule akiwa anafanya vibaya shule, mwangalie nyumbani ni mtu wa namna gani, utapata majibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu atusaidie, tunatamani yani, hebu tu malizie kidogo.
Somo refu, muda na wenyewe unakimbia.
Kwenye chakula hapa napata shida mpaka nasikia ukakasi. Mungu atusaidie watoto wetu, tuwafundishe namna ambavyo sisi tumeolewa tukajikuta tunaweza kupika, na watoto wetu nao wakiolewa waende huko wapike, tusiwapende tukapitiliza. Kuna mwanamuziki mmoja alisema mtoto wa mjini kwa baba mkate. Sasa huo mkate akienda kwenye maisha yake itakuwaje?
Lakini ukikuta mtoto anajua anapenda kula chips, anapenda kununua, yeye unulege viazi, mpe kazi kupika hizo chips kila siku mpaka aziweze kupika. Hatua ya kwanza unatoka, hatua ya pili unaingia hatua mpaka ile hatua ya tatu ile ambazo unazitaka mpaka ziwe. Unapenda kula chips yai, hujui hata inaanziwa wapi. Kuna mmoja unisamee utakayekuta hii hichi kitu hapa, hii siri nitakayetoa. Kuna mmoja alikuja anataka chips yai. Nikamwambia viazi hivi hapa.
Nacheka.
Akafanya kumenya vizuri, akaviosha vizuri, akavikata vizuri. Akataka sasa kuweka yai. Akasema sana hapa nianze. Nikasema chips viazi ni vigumu. Havijakaangwa kwanza kwenye mafuta. Vimepangwa kwenye nini? Kwenye frying pan. Anauliza sana anatakiwa yai lianzie chini ama viazi. Nilicheka siku hiyo jamani. Yaani kwa kweli rahisi hicho kitu kijagaa kinitokea sana, lakini nikajiuliza huyu binti ina maana kwamba hajawahi kushuhudia mahali ambapo yamkini chips zinapikwa.
Hebu jaribu.
Anataka kula chips yai, hajawahi kuelewa kwamba linapikwaje.
Hebu nipe umri kiaina tu, nipe umri.
Yaani umri nilikuwa form 2.
Irene, unasema kweli?
Alikuwa amerudi. Alikuwa amerudi likizo. Kwa hiyo sasa amemenya viazi vizuri, amekata vizuri, sasa akazipanga kwenye frying pan, akashindwa kuanza. Akashindwa kuelewa sasa nini kianze, yai au viazi. Sasa alivyoniita mama nielekeze, nataka nini kinaanza, mayai au viazi? Sasa hivyo viangalia vile viazi. Kwanza nikacheka kwanza, akasema mbona unacheka? Sasa akafika mimi nataka akasema mbona unacheka? Nikamwambia viazi vinakaangwa kwanza kwenye mafuta, afu ndio uje uweke yai.
Irene,
Kwa hiyo kwa maana ningekuwa sipo ningefanya vitu vya ajabu.
kumbe kuna mtoto wa form 2 leo angefanya vitu vya ajabu. Ina maana angekaanga na yai akaanza kula kiazi kibichi.
Sasa kiazi na yai kipi kinaiva mapema?
Ui, Mungu tusaidie.
Ila sasa hivi amekuwa mjanja, huko alipo nahisi atakuwa ananicheka tu na najua ananifuatilia. Kwa hiyo sasa akawa pia ni mwalimu katika kizazi chake, sije kikajirudia kama yeye ilivyokuwa. Kwa hiyo unaanza kupika chips yai, kiazi hujakikaanga kwenye mafuta.
Irene, mbona hiyo umenipa kazi?
Ni vitu ambavyo kwanza sikutegemea, alafu nikajua kwamba kweli kuna umuhimu atakuwa tufundishe mabinti. Wewe ambaye umepata neema binti kupita kwenye malango yako, kaa kwenye nafasi yako kumfundisha.
Alafu mimi Irene, mimi nafikiri tutanue wigo. Yaani tupanuke zaidi. Kwa nini tusiwaangalie wa kwetu tu? Yaani hata ukikutana na kibinti, wewe unajua kukaanga chips? Hata kama cha jirani, njoo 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 fulani, wewe Rose njoo. Haya, mimi nataka unimenyee viazi alafu nikaangie chips. Tuone.
Kwanza hata mkate wenyewe, chips inatakiwa itoke vizuri.
Tunaweza tukasaidia.
Kwa hiyo watoto wanatakiwa tuwape, mtoto anajua kula, anapenda kula, wa kiume wa kike, mpe kazi ya kuzikaanga hivyo viazi.
Mtoto wa form 2 amemenya viazi, anataka aanze yai, alafu imenipa shida.
Kwenye habari ya watoto tunaendelea kujifunza ama kujikumbusha vitu mbalimbali kuhusu habari ya malezi ya watoto wetu, hasa watoto tuseme wa kike, maana somo letu hili limelenga sana wanawake.
Kwa hiyo Mungu atusaidie katika eneo hilo. Kila mwanamke ajue wajibu wa kumfundisha binti yake. Tusione kwamba watoto wetu ni wadogo wadogo tu, kila eneo ni wadogo, kwamba hawezi kupika ni mdogo, kwamba ataungua moto si nini. Amna, mbona sisi tulifundishwa na wazazi wetu,
Hatukudhurika.
hawakutuonea huruma kwamba ni wadogo.
Yeah.
Lakini ukiangalia mazingira ya nyumbani kwa vijijini ndio ilikuwa ni mazingira magumu sana kwenye maeneo ya majikoni.
Sana sana.
Walikuwa hapa mjini, mbona mazingira ya kwetu huko mjini si magumu kama ya kijijini, kwa sababu kijijini mtoto anaenda kutafuta kuni, atakuja kuwasha, atakuja kupika ule ugali, atafanyaje, anaenda shamba kuchuma.
Hapana, hapana. Arudia.
Lakini huyu mtoto huyo mboga anachukua, anafungua freezer na
Wa mjini ni mkaa, ni gesi, ni mambo ya yeah.
ni kama ni mkaa, ametulia tu, hasikii cha moshi zaidi tu labda kuongeza mkaa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusiwatia watoto wa kike uvivu.
Yeah.
Yaani tuwachangamshe uvivu utoke kwenye akili zao. Wajue kwamba mimi ni lazima, kumbe nikifika nyumbani nikitoka shuleni, kwa huyu ambaye amefanikiwa mtoto wako kwenda kurudi, kwa huyu ambaye umemweka kwa bodini.
Na
Sasa hapo tena Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu unaweza kukuta wengine sasa hivi mpaka chekechea watoto wanapelekwa bodini mwanzo.
Na hiyo nayo Irene, nao ni mtihani huo.
Yaani ni mtihani. Huyu mtoto utamfundisha saa ngapi kupika, utamfundisha saa ngapi kuoga mwenyewe, utamfundisha saa ngapi kufua?
Alafu mi nikirudi nyuma naona kama wazazi tumekuwa wavivu, sababu mtoto chekechea unampeleke bweni, eh?
Yaani hataki shida. Si ndio tunazungumza kizazi cha sasa? Kama nguo zake mwenyewe unakuta yani anaona ampe tu binti mwenzake tu amfulie ampe hela, ila yeye hana huo muda. Ana muda kujipamba, kujiweka vizuri makucha hayo, huo muda wa kufikiza nguo yake na hii mikucha saa ngapi? Hivyo mimi natamanigi sana nikikutana na binti kama yule, yani mikucha, natamani kumuuliza kwanza swali, wewe makucha yako unafanya saa ngapi hivyo kazi ambayo itakuwa kufanyika kwa mikono, yani saa ngapi? Sasa binti kama huyo akizaa akipata mtoto, binti kama huyo atafua?
Unamhudumiaje mtoto?
Hata yani nguo zake mwenyewe hafui, yani atamhudumiaje mtoto wake? Kwa tuna mtihani sisi wanawake kwa kweli. Mungu atusaidie tujue jinsi ya kuwasemesha na watoto hawa, wakawe basi na sikio la kusikia.
Hapo hapo napo mtihani.
Unamsemesha mtoto hasikii wala haelewi wala hawezi kufuata kile ambacho unamwambia.
Irene, hapo napo mtihani, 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 sijui tufanye nini.
Tufanye nini?
Tumuombe Mungu sana, ila pamoja na kuomba lazima tuseme nao. Ni wabishi ndio, lakini tuseme,
Kusema lazima tuseme, na Mungu atusaidie, kwa sababu kuna mahali itabidi uwe mkali.
yeah.
Kama mtoto wako uliomzaa katika tumbo lako, kuwa mkali.
Hata kama hujamzaa
Yaani tumeambiwa kwenye Biblia inasema tusifanye nini? Tusiwanyime fimbo watoto. Sasa ukimlea kimayai kwamba dada yupo atamtengenezea chipsi, dada yupo atamwandalia nguo zake za shule, dada chupa yake vipi?
fimbo ya maonyo ndo yale yale ya
Umemjazia maji? Huyu mtoto ni mlemavu. Haoni chupa kwenda kujaza maji?
ndo yale yale ya matroni amekusanya
Hajamsemesha yule binti kwa nini hufuzi nguo. Ina maana akagundua kwamba ni utaratibu nyumbani kwao, huyo mtoto yamkini haruhusiwi kufua, kwamba lazima afuliwe. Kwa sababu sidhani kama anachukua jukumu la kumuita mama kuja kumfulia binti yake chupi shuleni pasipo kuanza na binti kwanza. Kuna kitu amekiona kiko sawa kwamba nisipate tabu.
hivi
We mama njoo fua chupi za binti yako. Sasa wewe kwa mama akili yako kweli hivi inajielewa?
hivi Irene, mpaka unapata ukakasi.
Napenda mtoto pako anapitiliza na
Nisema watoto wa mjini kwa baba mkate
twende mbele turudi nyuma. Tumewazoesha watoto kiafya, baadaye si vizuri tunawaua.
si salamu masoseji ya
Lakini unaweza kukuta pia kuna shule moja nishuhudia wakati hii habari kwamba mwisho wa mwezi tunaenda kusalimia watoto. Yule mama amebeba na bia za kwenye kopo. Kabebea chakula kizuri, anaenda kukaa mahali na mtoto wake wanaongea, umepewa nafasi mtoto, chukua mtoto wako, kaa naye mahali kwamba kwa muda masaa machache watoto watarudi na nyinyi wazazi mtaondoka. Coach kwa kumpelekea binti yake kila chakula atakunywa kibia chake. Sasa hiyo yani imekaaje hapo? Yani kwa mtazamaji, yani mimi natamani na yeye ajiulize maswali, imekaaje? Chumba cha siri ajiulize maswali.
Irene, sio mtihani.
Natamani pia kujua, kuangalia, afuatilie matokeo ya mwanae kuanzia sasa. Yaani haya maisha amemtengeneza mtoto ama amembomoa. Natamani afuatilie maisha yake, afu ajiulize maswali kama mama. Wewe una akili timamu kweli kupeleka kinywaji ambacho kuna ulazima gani kumpelekea? Sawa, umekuwa naye, umemzoesha kunywa pombe zako, bia umemzoesha, unajua huko alipo amefungiwa kwenye elimu kwa sababu tu yani sheria ya shule imemfungia akanywe.
Irene,
Unamjengea mtoto akili gani pale?
hivi ujasiri unautoa wapi Irene? Mbona unaniambia mambo mageni?
Vitu vigumu ambavyo ni kweli nishaishuhudia, ndio maana nasema hicho kitu.
Ujasiri
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Sisi ambao tunaishi maisha Mungu ametu
Sasa hebu mimi nikukatishe au malizie nyinyi ambao mmeishi maisha.
kuna wale ambao wamebarikiwa wanaishi maisha Mazuri, maisha yenye pesa, yaani chochote kile unachokitaka kukifanya unafanya. Basi unisaidie maisha haya naishi na huyu binti yangu na huyu kijana wangu, ninamsaidia au namuua?
Nilitaka afadhali umekuja kwenye kile nilichotaka kukisema. Okay, leo umeenda umebeba sijui indobia hizo, si umebeba makorokoro yote kwa ajili ya mtoto kula na kuenjoy. Leo upo, kesho ambapo haupo,
Ataishi maisha gani pale?
Ataelewa chochote?
Hawezi kuelewa chochote. Kwanza ameshakuwa ni mtoto wa starehe
Sasa unajua, tutengeneze maisha ambayo hata kesho na kesho kutwa wazazi hatupo, mtoto hawezi kuachieve mazingira yoyote
kabisa, kwa sababu sasa huyu mtoto hajui kuosha vyombo, hajui kupika, hajazoea hizo heka heka. Sasa leo na kesho huyo mtoto kwanza, watoto ukimwacha ndani ghafla, yani katokea shida ghafla, kukaingia wageni hata wanne hapo nyumbani, huyu mtoto anaweza kaingia jikoni kupika hicho chakula?
Ni mtihani, ni mtihani,
Lakini ukimwangalia binti ambaye ni mkubwa, labda yuko form 3 au amemaliza form 4 kabisa, au mtoto wa darasa la 7, hawezi kuingia jikoni kusonga ugali eti.
ni mtihani heri,
Ni shida. Mungu atusaidie.
sio kidogo.
Yaani atusaidie kabisa, tukawa wajasiri sisi wanawake kama Mungu alivyotuambia pale kwenye Tito, tuwe wanawake ambaye tumeamka kwa ajili ya kufundisha mabinti wetu kabisa.
2:3. Mabinti zetu, na hili andiko mimi sijui kama wamama tunalijua.
Na sijui kama tunalijua. Mungu atusaidie, wasome, wakumbushe pale Tito, ili atasoma kwa muda wake.
Nikumbushe Tito 2:3 mpaka 4 waende au wafike mpaka 5, sio mbaya.
Wakumbushe Tito sura ya 2 mstari wa 3.
Mstari wa mpaka wa 5 sio mbaya, ataokota kitu.
Nenda pale mpaka utakapoona kwanza, yani unaposoma neno, mtazamaji, unaposoma neno Mungu ndio anaendelea kukusemesha kwenye maandiko yake.
Utakapoishia wewe, utakapojikuta hapa.
Lakini nawakumbusha kipengele kimoja. Yaani huyu mwanamke au huyu hata huyu baba anaposoma neno. Mimi nimejifunza kitu kimoja. Ili uweze kuelewa ambacho kimeandikwa mahali hapa, kabla hujaanza kusoma Biblia, ingia kwenye maombi.
Okay, akusaidie.
Mkaribishe Roho Mtakatifu. Mungu, naingia kusoma Biblia, naomba nisaidie nikaelewa. Unaweza kukuta mtu amesoma hajaelewa, hajatoka hata mstari hata mmoja kwenye ile Biblia.
Na akafunika.
Sasa utalitendaje neno wakati maandiko yetu yanasema usilisikie tu, bali uwe mtendaji?
Never, never. Mtendaji.
Sasa wewe kama hujalielewa utalitendaje?
Sio rahisi, sio rahisi.
Mungu atusaidie juu ya hili. Natamani sana tuingie kwenye maombi, mtazamaji, tuombe Mungu atupe tusemeje, si kuelewa au atupe maneno mazuri.
Uelewa mtumishi. Atupe, mimi labda niseme
Roho Mtakatifu akaende ndani yetu, atupe uwezo kufundisha hawa vijana.
Na atupe, niongezee hapo, yani kiu ya kumtaka Mungu, kiu ya kutaka mafundisho, ya kutuvusha. Unajua mafundisho haya yanatufikisha hatua, ila sasa kama vile tumekuwa una uzito, kwa hiyo atupe kiu, aweke kiu ndani yetu ya kumtafuta Mungu. Kuna andiko linasema mtakeni Mungu na nguvu zake.
Twende.
Tukimtaka Mungu na nguvu zake, tutatamani kujua mafundisho yake, si ndio Irene?
Ndio. Basi tuende mbele za Bwana. Mtazamaji usinyamaze, twende wote tuingie kwenye maombi. Usinisikilize tu, ingia kwenye maombi. Lakini maombi haya ni ya muda mchache. So mtu yani kipindi kinavyoisha hapa naona namaliza. Endelea kuomba.
Yeah.
Yani hapo ulipo endelea kusema na Mungu wako, yani endelea kujikumbusha ni wapi nimekosea. Jitafute. Yani natamani sasa kila mmoja ajitafute, hivi mimi ni wapi? Mimi nafanya nini? Mimi nimemjengea mtoto yupi ambao katika maisha yangu mimi mpaka hapa nilipo, binti gani ambaye amepita kwenye malango yangu afu akasimama vizuri kwenye ndoa yake?
Kupitia yani uitafute uione.
Kwa sababu yale ni majibu, yani yule binti ambaye anafanya vizuri kwenye ndoa yake yeye ambao umemlea hapa, yani ni majibu wewe kuyapata kwamba nimekaa vizuri, yani mimi nikoje pale kwa huyo mtu, yani amebeba nini kutoka kwangu.
Yeah.
Lakini kama wewe ni mlevi, wewe ni muongo, hukai kwenye nani, ufanye chochote kile kikampendeza Mungu, huyo bibi na huyo binti.
Na Tito imesema, imetuambia, Tito imetuambia. Tito imetuambia.
Mungu atusaidie.
Amen.
Tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kumwambia Mungu atufundishie watoto, atufundishe na sisi wenyewe, atupe maneno ya kuzungumza kama alivyomwambia Yeremia kwamba nitakupa maneno ya kusema. Tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wangu, asante Yesu Kristo kwa ajili ya kipindi hiki kizuri kabisa. Umeweza sana kusema na sisi wanawake, umesema sana sisi wanawake. Tunakushukuru sana Mungu wa rehema, lakini Mungu natamani useme na sisi kwa sirini zaidi. Bwana Yesu, tukumbushe kupitia Roho yako Mtakatifu. Hebu Mungu wa rehema, tufungue macho tuone, tufungue masikio tusikie, tupe uelewa tuweze kuelewa, tupe maneno mazuri Yesu Kristo ya kusema na mabinti zetu. Tupe maneno mazuri ya kusema Mungu wa rehema na huyu pia mtoto wa kiume. Tusaidie. Lakini peke yangu sitaweza kumfundisha pasipo wewe Mungu kunisaidia mimi nikaweza kumfundisha huyu mtoto. Na wewe Mungu wa mbinguni umeniambia katika maandiko yako katika Isaya 54 mstari wa 13. Umesema watoto wangu mimi na watoto wa huyu mtazamaji utawafundisha wewe mwenyewe Mungu wa rehema. Lakini umesema amani ya watoto itakuwa nyingi. Bwana Yesu, wewe ni roho ambaye unakaa ndani ya mwanadamu ambaye ndio unaweza kuwafundisha hawa watoto. Naomba nipe haya maneno mazuri nikaweza kufundisha huyu kijana wa kike, nikaweza kufundisha huyu binti, nikaweza kufundisha Yesu Kristo huyu kijana wa kiume. Mungu wa rehema nisaidie. Peke yangu mimi siwezi. Nipe maneno mazuri ya kuzungumza nao. Nipe maneno mazuri ili niweze kusema naye akaweza kuelewa. Wengine Mungu unasema nao lakini ni wabishi, hawataki kusikia. Wamekuwa wana roho ya ujeuri, roho ya kiburi ndani yao. Nisaidie ili nikizungumza naye hiyo roho ya kiburi itoke. Nikizungumza naye hiyo roho ya ujeuri imtoke, ili aweze kuelewa, aweze kufundishika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakataa hiyo roho ya ubishi ndani ya huyo mtoto. Nakataa hiyo roho ya uharibifu ndani ya huyo mtoto ambaye imekuwa ni vurugu kuvuruga hadi familia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, asante kwa sababu uko mahali hapa. Mungu wa mbinguni, ninaamini kabisa unasema na mtazamaji. Ninaamini kuna mahali unaenda kumtengeneza huyu mama ama huyu mwanamke ili aweze kutengeneza huyu binti. Iwe ni wa kwake, iwe si wa kwake, naamini kuna maneno mazuri unaenda kumpatia ili aweze kusema naye. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wapo wanawake ama Yesu Kristo huyu mwanamke, patia maneno mazuri kwa ajili ya kuzungumza hawa watoto. Asante kwa sababu tunaenda kurudi tena chini kutengeneza kwa upya. Mungu arehema kutengeneza hawa watoto waweze kutuelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa ajili ya kila familia, unaenda kusema na kila familia. Bwana Yesu Kristo, sema na yule mwanamke akapate kusema katika nafasi yake. Sema na huyu baba akaweze kusimama katika nafasi yake. Ni katika jina la Yesu, roho ya kuumizana tunaifuta. Roho ya kuumizana kimaneno, kimatendo tunafuta hiyo roho, haina nafasi kusimama katika familia yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu ninaamini Mungu arehema anaenda kutenda kwa huyu mwanamke, anatenda kwa huyu mtoto, anatenda kwa huyu baba. Naamini kuna kitu anaenda kufanya katika familia hii. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tumeomba tukiamini, hakika umesikia Yesu, unaenda kufanya sawa sawa tuombavyo katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Barikiwa sana.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Karibu mwage mtazamaji.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ratiba ambayo ilikuwa mbele yetu.
Amina.
Asante kwa wewe ambaye umeanza nasi na mpaka sasa tuko pamoja.
Amina.
Ni kurudishe nyuma, usiache kuendelea kupita umu. Ili mwanamke, yes, ili mwanamke uende vizuri.
Na kawe pia mwinjilisti mzuri, kumbonyeza mwanamke mwenzie akasikiliza hiki kipindi, kuna kipande atapata.
Leo wanawake tumerarua nyumba kwa sababu ya vitu kama hivi hatunavyo. Na tumefundishwa sana. Sio kama hatujafundishwa Irene, tumefundishwa, lakini hatuko tayari kufanya nini? Kuvifanyia kazi. Sasa natamani kuona tukibadilika.
Afu tumeambiwa mtoto mjinga na mama yake.
Bwana, acha mimi, yani si mimi natamanigi nikifika hapo nipafunike.
Tukumbe tuna kazi kubwa kufanya. Ile neno hebu lituume. Likituuma. Funika. Neno likituuma hilo tutasimama kwenye nafasi zetu.
Amen. Amen. Basi mtazamaji, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uendelee kupokea mambo mazuri kabisa kutoka Chumba cha Siri. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.